Tuingie nyumbani mwako, tunataka tukupange, tunataka sasa tukuambia kwamba kuna njia mpya ya kufanya vitu.
Ndio. Ndio. Sio kila siku siasa jamani. Sio kila siku siasa jamani. Kuna wakati kidogo tunaweka siasa kando, alafu tunajipanga kinyumbani.
Yes. Yes.
Sasa labda wewe umehama nyumba mpya, labda wewe unapanga kujenga, labda wewe unapanga kufanya makeover nyumbani. You know, whatever you're planning pale home to create an amazing space for yourself, maybe for your wife, maybe for your family, even for your parents. You know, this is your show.
Maana unajua tena watu wengi akiwa anajenga kidogo jiko huwa linasumbua watu sana kulipanga, by the way. Sasa itakuwa namna gani? Hii friji itakaa wapi? Hii microwave itakuwa upande gani? Hii sijui ni oven itakuwa upande gani? Unakuta kwamba jiko linakuwa liko shagalabagala. Unakwamba jiko linakuwa kwamba halina ladha, halina mpangilio. Lakini kwa hivi sasa tunataka tukupange, tukuambie, je, jiko lako litakuwa linapangwa namna gani?
Ndio.
Unajua tena back in the days ilikuwa tu Alex tu unakwenda tu unanunua jifriji unaliweka pale. Unanunua tu oven tu unaiweka tu pale.
Yes.
Unanunua sijui kama ni kuka pale vile tu unaiweka pale. So unakuta kwamba jiko, oh, kuka iko kule kwa kona, oven sijui iko wapi, friji sijui iko wapi na kadhalika.
Yes. Yes.
Lakini kwa hivi sasa Hotpoint wanakuambia for 40 years kazi yao ilikuwa tu ni kuuza appliances.
Ndio. Yes.
Unakwenda pale Hotpoint, oh, ni anyaje? Mko na ninio? Mko na fridge? Wanakuambia fridge tuko nayo, unataka double door, unataka nini? Unakwenda nayo nyumbani. Lakini kwa hivi sasa Hotpoint wanakuja na kitu ambacho kinakwenda kwa jina built in.
Yes.
Sema built in.
Ah, built in.
Yeah.
Oh, built in kitchen ile.
Yeah, kitchen ile. Yani sasa wao wenyewe wanakuja ukiona design.
Lazima wanipange pale Kitengela. Lazima wanipange Kitengela na sio Kimau. Kuna nyumba nataka zipangwe na built in kitchen from Hotpoint.
Kitchen. Unajua yangu pia mimi bado kitchen yangu sijaitengeneza vizuri.
Ah, Hotpoint basi karibuni jamani.
Ushaona? Maana nimemwona mama pale anababaika na kadhalika. Oh, sasa itakuwa namna gani? Sasa mimi nishapata ujanja kutoka Hotpoint built in kitchen.
Lazima wakupange. Basi.
Inakuja inapangwa pale oven pale inaketi, inapangwa pale fridge built in, inapangwa pale cooker double door pale inafunguka, inapangwa pale vile cooker built in, yani appliances zote kwa microwave pale pia inapangwa pale.
Naam. Basi. Double door. Sema double door fridge. Yes. Sema microwave. Microwave. Unaiweka mahali pale imeingia vizuri.
Yani kila appliance iko na chumba chake.
Na isitoshe Mwashumbe, you know, when I go out there to buy these appliances, tuseme tu ukweli, mimi mwenyewe kama Mkenya huwa najiuliza nikishanunua hii friji na hela yangu yote, in case of anything, where do I go?
Ndio. Ndio.
This is the one thing that makes me love Hotpoint.
Ndio.
Kwamba uko Kenya, wewe ni Mkenya, Hotpoint iko na wewe hapa, even after buying.
Ndio. Yes. Kwa mpigo.
Inaitwa after sale ile.
Yes.
So uko tu, uko sorted.
Wanakupanga, watakuja wakupange mara kwanza, alafu in case of anything Hotpoint.
Wako.
Vipi bana? Mkujeni munichekie microwave, wana check in pale, wanaicheck ile microwave yako na inakuwa iko taa, inakuwa iko fiti. So wacha tukupange jiko lako leo. Wacha jiko lako likuwe sawa, likuwe super duper fly. Yani paka kila mtu akiingia katika jiko lako anakuuliza, ai, ni kina nani wamekupanga? Unaambia tu ni nani? Hotpoint built in kitchen kwa mpigo tena zaidi.
Karibu sana jamani, Sandra Junior ndani ya Radio 47, hapa ndipo.
Asanti.
Karibu sana.
Asanti. Mmenifurahisha.
Wewe ni Mtaita?
Hapana, jaribu tena.
Adwanyoba.
Wacha
Close mountain bado.
Meru, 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 Meru,
Bado mountain. Ah, Meru eh?
Ah, bas.
Meru wapi?
Ah!
Mura.
Tumcheki tu.
Meru mtoto wenu ameingia nyumbani 97.9 mnasikiliza.
Cheki tu huyu.
Meru wapi?
Chuka.
Nachuka.
Chuka.
Karibu na Chogoria.
Hapo.
Nasikiaga kule Meru watu tunaambiwaga kwamba wanakujaga na warrant kabisa.
20 years.
20 years warrant.
20 years.
Kama appliances zetu.
Akikuja tu.
Kama appliances.
Yes, kama appliances.
20 years warrant.
Akikuja anakwama.
But,
Yaani unajua kwamba miaka 20 guarantee.
yes.
Guarantee.
Hautasumbuka.
Let's talk after 20 years.
Sandra, karibu ndani ya Radio 47, hapa ndipo.
Asante, asante.
So katika Hotpoint we nani pale?
I am the head of built-in appliances.
Ah, the head of built-in appliances.
Correct.
Kenyans are so much into these built-in kitchens.
Yes. Unajua, hapo ndio tuko.
You know, hapo ndo tuko sahi.
Unajua kitambo jiko ilikuwa inasimama tu. Now appliances ziko ndani ya ukuta, they're in the cabinetry, they're with the wall.
Yes. Yes. Yeah.
The analogy si usema is appliances They marry into the cabinetry. Zinakuwa pamoja.
They marry into the cabinetry.
Yes, they are together. Unajua, uzuri wa Hotpoint, we've been there for 40 years. Ukichagua partner wa built-in, lazima uchague mtu mwenye atakuwa hapo na wewe, because kitu ikiharibika na hiyo appliance, utaita nani?
Utaita nani?
Who will you call?
Umenunua vitu ziko huko sijui Europe wapi huko, hata watu hawako.
Bas. Yes. Hata watu hata wajui utawapigia wapi.
Huwajui, unaona tu kwa social media na online.
Yes. Alafu unajua stand alone ukiwa na jiko imesimama, ikiharibika you just remove it and unaweka ingine. Built in lazima utoe stone.
There's a lot, yes.
There's a lot in if something goes wrong. So Hotpoint has invested a lot in making sure for after service, ensuring when you buy in built in, unajiuliza who will be there after 5 years, who will you call mtoto akichukua hiyo knob na atupe, utaita nani? Yes, ama oven iharibike. So we're in the new era of built in.
All right.
Mijengo siku hizi watu wanataka kuingia wakinunua nyumba, kitchen iko hapo. Watumie.
Mahali gas ipo imewekwa, kila kitu yani imeplaniwa properly.
Bas, kila kitu Bas. Watu wataki kwenda kununua fridge and oven separate. Wanataka wakinunua apartment wanapata kitchen.
Iko kila kitu.
Basi ndio wakianza kupika.
And the thing Alafu pia kuna hii kitu ya kuhusiana na kwamba if I go out there looking for my built-in kitchen, then staki brand, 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 brand. Kama ni Hotpoint, it's a Hotpoint kitchen.
Ni Yes. And we are a name that kila mtu anajua. We have been in the market for 40 years. Yes, so in retail, unajua tuko na showrooms 13. We have established our name.
It's true.
So now we are telling developers and homeowners the same trust you have had us for your microwave, for your standing cooker, for your TV. Now have faith in us to do your whole entire kitchen.
So kwa ufupi, Mkenya yule ambao kwa hivi sasa iko na mpango wa kujenga jiko lake, nyumba yake pale vile, yani Hotpoint nakwambia tu wewe tu jenga jiko, ukishamalizana na mambo ya simiti, ukishamalizana na mambo ya tiles, ukishamalizana na mambo sijui ya plumbing, umemalizana na mambo sijui ya sijui tops na kadhalika, wachana nayo, si tuje tukupange.
Yes, tukuje na ukijenga kitchen, tupigie ka unajua Unajenga.
Kama sasa zile unajenga.
Because unaona kai granite.
'Cause it's a built in.
Lazima tukate.
Ndio.
Hatutaki ukate kubwa ama ndogo sana juu appliance lazima ikae juu. So we have a dedicated installation team that will come and mark the granite with you. For developers, we walk with them through the journey ya kudesign. Unajua saa zingine developer pesa ndio huwa shida. So we want to make sure developer asifikirie sana mambo what will fit for this project. Uzuri wa Hotpoint, we have different grades of built-in. Kuna ile premium, Smeg Italian, tuko na Bosch German, tuko na Von yetu ya Kenya, na tuko na Hisense. So we have different price range for a developer. Unajenga labda Nairobi ama unajenga nyumbani. Unaweza kuwa na appliance ya Bosch Nairobi, alafu weke Von ama Hisense nyumbani.
It's true.
Shida iko wapi?
Ama labda unajenga zile zinaitwa nini, ma bedsitter zako mahali.
Yes.
To small bed sitters, you know?
Too small. Tunaweza tufanya like a tabletop two burner built in.
Iko.
Iko.
There's something for everyone.
There is someone for every, like we see the good beauty of our Von brand. Ukituletea design, we will design it for you.
Manake unajua najaribu kujiuliza swali, Sandra. Yaani mpaka mkaketi kama Hotpoint. Mkaona hapana, hawa Wakenya pia madhogodhani wamezidisha kwa hizi majiko zao bwana. Ushaona ni wakati sasa tuanze kuwapanga pale vile kwa mpigo, tuhakikishe kwamba majiko haya yako sawa sawa. Hivi blunder kubwa ambayo Mkenya hufanya kwa jiko lake huwa ni gani, Sandra?
Ni kuchagua different seller. Unajua sasa the sellers wamekuwa wengi. Watu wamekuja na briefcase, wanakuuzia, wanaenda. Unajua, alafu a year from now ujui utaita nani. So hiyo brand awareness, hata ujui unanunua kutoka nani. Hapo ndio imekuwa shida kwa market because watu ni wengi wanauza built in. Swali ni utapigia nani after 2 years?
Ama ikiharibika utapata wapi spare?
Ikiharibika Utapata wapi spares?
Maanake friji imechapa, friji inaitwa Mwashumbe. Friji imechapa inaitwa Mwakideu.
Na unajua
Haina spares, haina nini.
Alafu unajua, I understand people are driven by price and there's a perception where people believe because mko na showroom, mko Kenya, lazima muwe na bei ya juu. We have built in for every price range. From premium to entry level.
Hivi ukisema entry level, unajua najaribu sasa, unajua tayari umeniweka katika mahesabu, maanake pia mimi niko na majiko kadhaa ambayo nataka atengenezwe.
Soko, ya soko.
Sasa tayari ushaniingiza katika price. Hivi ukisema entry Like a budget kama pesa ngapi hivi, Sandra? Na Hotpoint wamekuja pale vile wamenitengenezea built in yangu katika hiyo entry level kama how much?
Saizi tuko na package, unajua built in kuna hood ya juu, kuna hob ni jiko, na kuna oven. Tuko na package saizi for 50,000 Kenya shillings unaweza pata hizo for entry level.
Wow.
450.
That's amazing. 50,000 only.
Shilling only. Na itakuja na installation within Kenya.
Pamoja na installation juu yake.
Usianze kunipeleka Ethiopia installation ama Tanzania. Within Kenya, because we have showrooms and technicians across different places.
At 450 shillings, hapo hapo at 450,000 Kenyan shillings.
Now there's something
Yes.
Nipatie package, niko na nini na nini na nini na nini?
4,000.
Eh?
450,000 amesema.
450,000.
Ama umesema 50,000?
50,000 Kenyan shillings.
Hiyo
Only.
Hiyo ni entry.
Entry.
Yes, for 400 unaweza pata Bosch ama Smeg. Sasa ina depend, unajua built in inakujanga size mbili. It is either 60 ama ile kubwa 90. So hiyo bei nimekupatia ni Well, six burner sasa hiyo ni 90, hiyo ni kubwa.
Ile six burner.
Bei yenye nimepatiana saizi, that's for the standard 60. Mtu asianze kukuja.
The four burners.
Yeah, the four burners, exactly. That's the, Sawa, hiyo four burner.
Unajua Wakenya tunaelewa hizo lugha. Four burner, six burner. Hiyo ndio lugha tunaelewa.
Basi four burner with the hood and the hob and the oven, entry price saizi, and it's a limited offer hadi I think end of August. Na ni ya mijengo, ukitaka hata tunaweza angalia pia.
So let me ask you kidogo kidogo hapo hapo, manake
Ukisema hood, ile ya kunyonya. Ukisema hood ni ile iko hapa juu kwamba unapiga na inanyonya wa mvuke.
Heat bas, ni ya Ndio hiyo.
Yani msisikie harufu ya samaki sana inaenda.
Mi hufundisha kila mtu nikiwaambia Robin Hood kichwa ni juu.
So let me ask you, because when you're saying 400,000 unaweza kupata paka Bosch ya kwako, and that is the six burner ama the four burner?
That's the, well, you see, For 400,000, let me usema, okay, kuna Bosch na kuna six burner, si ndio?
For 400,000.
Bosch pia iko na Iko na series within it.
Six burner, four burner.
Iko na entry level ya Bosch, iko na premium ya Bosch. So within every brand kuna different series category. Unaweza saizi hata bado tuko na Bosch yenyewe, entry level Bosch Ya 94,000 unaweza pata hood, hob na oven.
Ipo pia. So now the question, All right.
Entry level. Yes.
The question I'm asking is, hiyo umeongelea ni ile ya burner, the cooker.
Yes.
The cooker. But does it come with the microwave, the fridge na kadhalika na nini na nini na nini?
No.
So a complete kitchen with a cooker, microwave, fridge, a complete kitchen.
The package.
I think those are the three things we need in the kitchen. Cooker, microwave, fridge.
Correct. Well, it's kind of subjective because microwave inakujanga pia na liters. Fridge inakujanga either single door or double door. So siwezi kupatia bei ya Inategemea na unajua kuna watu wanataka capacity ya microwave ya 26, wengine 20.
Inategemea.
Ulisema saizi kuna fridge watu wanataka hiyo double door.
Double door lazima.
Kuna wengine freezer chini, kuna wengine freezer side moja.
Wezi kuwa na built-in.
So we try to work with your budget. Unatuletea budget, alafu tunakurecomendia appliance.
So now my question is for a person who wants an inbuilt kitchen, lakini uwezo wake kidogo uko chini chini, lakini anataka an inbuilt, nataka inbuilt liwe liwalo. How much should I be I mean, thinking about?
Let's first start with the essentials. Essentials ni hiyo burner na hiyo hood na oven. Tuanze kwanza na essentials. Then hizo zingine unanunua based on your capacity.
All right.
So I always tell you, always kitchen lazima upike.
So si lazima sana.
Lakini fridge inaweza kuwa optional like a couple of days, lakini lazima kwanza upike. So we always offer the package with what's necessary in a kitchen. Then every, because even you look at the current development, haikujangi na fridge na microwave, inakujanga jiko, the hob, the burner and the, hazikujangi na fridge.
It's true.
Because fridge is up to you and your capacity.
To decide the one you actually want.
Yes, the one, exactly.
So what you're talking about here, Sandra, kile kitu ambacho tunakiongelea ni kudesign jiko lako.
Yes.
Yaani nyinyi mnakuja kama Hotpoint pale vile, unanidesignia ni wapi microwave itakaa. Ni wapi burner yangu itakaa.
Alafu nyumba zetu tena, unajua tena unakuta kwamba zimedesigniwa in a way unaweza kuwa unapika kama unajipanga vizuri, moshi unajaa katika jiko. So ndio maana mnaniwekea kile kifaa ambacho mnakiita hob pale juu.
Hiyo ni hood.
Sasa, Hood pale juu. Sasa ile nikiwa napika kinavuruta ule moshi, kinautupa nje pale kwa mpigo tena zaidi.
And the benefit of a hood, hiyo moshi after sometimes unajua cabinets zinaanzanga juu ya hiyo moshi na Steam.
Kubambuka.
Exactly. So that's why we recommend that necessity of a hood hob, because it maintains the integrity of your kitchen. Imagine you've spent so much on a good wood, alafu hiyo moshi after some time Inaharibu.
Inaharibu.
So that's why That is very The hood and the hob are essential in every kitchen.
So that's important. The hood is important.
In the modern kitchen, that's what everyone is looking for.
All right.
Yes.
Now Sandra, kuna kitu nyingine nimeona pale. For developers, people who are building the houses, the kitchen, the apartments na kadhalika na kadhalika. There's something about custom branding.
Yes.
Custom branding.
Yes.
What do you mean by that?
That is something we are very excited about. Custom branding is we put your name, but we back it up with Hotpoint warranty, Hotpoint service. Let's just say you have a development. And the development, my name is Junior, very unique. And you build in phase 1 Junior, phase 2 Junior, phase 3. Why not have your appliances have your name? Because you've already spent money on your marketing, spent money on your brand awareness.
Ndio.
So Hotpoint has come on the table and said developers can now put their name, put their initials at zero cost and no minimum requirements. Unaweza niletea mbili ama 100. It doesn't matter. Because we realized watu ni wengi kwa soko. Na mtu akinunua nyumba anataka kujua, yes, this developer is the one that did this unit. But then the warranty still remains on us. The backing of the 40 years experience, the service center, it still remains as Hotpoint.
All right.
But the name, we ukitaka kujenga na uweke initials zako.
Kwa hivyo Oven inakuja imeandikwa kwa mfano.
Yes.
Zinaitwa Mwashumbe Apartments.
Yes, bas.
Sasa hizi Mwashumbe Apartments, nataka kila kitu katika hiyo nyumba kimeandikwa Mwashumbe.
Yes.
Kwa hivyo oven inakuja pale vile imeandikwa Mwashumbe.
And also we work with developers on specifications. Labda hutaki 40, unataka, labda hutaki 60, unataka 40. We will work with your plan. So in addition to branding, we can even alter and specify units, because Von is our brand. It's our factory, which means ukituletea design ya appliance, we will work with that. And the good thing is, tunaweza fanya premium, middle na entry on the same. Labda uko na Mwashumbe phase 1, unauza 20 million. Mwashumbe phase 2 unauza 2 million. Appliance ya 20 million haiwezi kuwa kama ya 2 million.
Ya 2 Million.
But we will brand them Mwashumbe, but the appliance specification will be based on the value.
The apartments actually where a developer is building apartments somewhere, na unakuta kuna paka bedsitter pale, kuna one bedroom pale, kuna two bedroom, na kuna mpaka three bedroom. Sasa zenye viwango vya juu zaidi. So you're saying that three bedroom zitakuja katika viwango vya juu zaidi, za two bedroom pale katika middle pale, alafu entry level pale katika mabedsitter, zote mnazishughulikia tu.
Correct. Yes, na zote zitasema tu Mwashumbe.
Yaani kwa
Shikilia hapo hapo, tunarudi na short Mwashumbe, shikilia kidogo. Endelea ni kuhusiana na nyumba na wale ambao ni wajenzi katika nyumba tofauti tofauti, ni time yenu. So now Sandra, tumekusikia.
Yes. Yes.
Tumefurahia, tumeenjoy, tumeona inawezekana. How do we go from here? How do we reach you? Where do we get you?
Yes.
How do we get in touch with Hotpoint?
Well, the beauty of Hotpoint is we have 13 showrooms within Kenya. I believe everyone is familiar with the brand of Hotpoint. We have a very powerful retail front, but we also have people who are dedicated for projects, Mijengo. You can send an email at builtin@hotpoint.co.ke. We will send over a specialized person who will come on site, ataangalia analysis. We can even send a team kama ufika part ya kuinstall that will do the measurements. So we have our retail front. We also have our, you know, what we call the commercial front, watu wa mijengo.
Right.
Yes.
Okay, endelea.
So, and then, you know, we also have our online platform.
Hotpoint.co.ke. We have some of our bundles that are listed there for built-in, and also there was a customer service number that's listed there. In case if you need to call any of our team, you just call our number and then just ask for built-in ambassador.
So mimi nataka nijiweke katika viatu vya Mkenya.
Yes.
Na nijiweke pia katika kiatu ambacho mimi pia ni mtu ambao pia niko pia katika masuala pia ya ujenzi. Napenda sana masuala ya ujenzi. So nishajenga nyumba yangu, Sandra, nimefika wakati sasa nataka nitengeneze jiko langu na kile kitu nataka ni built in kutoka Hotpoint. Ushaona? So naanza kwanza na kuandikia email.
Unaweza andika email
ama should I call you guys?
Well, kama unajenga na unajua the dimensions and what you want, anza showroom. Kuja kwa showroom zetu ndio uone variety kwanza.
Kwa hivyo nikuje katika showroom kwanza pale, Nitapata kwamba kuko na variety ya kitchen zile ambazo tayari mmedesign.
Yes, uone. Correct, designed, na utaona different ranges. Labda ulikuwa unafikiria unataka kitu, alafu utafika hapo uone, labda sikuwa nataka hii. Because, you know, I always say until you see it, you will know it.
Exactly.
So come to the showroom. We have built-in ambassadors in every showroom. They will walk you through different price range. Watasikia budget yako.
Ndio.
Watasikia timelines. So if you're residential, kuja showroom. Kama wewe ni mtu wa mjengo, tutakuja kwako.
So nimekuja pale katika showroom.
Yes.
Nimechagua design tayari, nimeipenda, Sandra.
Yes.
Nimesema kwamba hii wacha nikwende katika ile entry.
Yes.
Ushaona pale vile.
Yes.
Wacha niingie na ile entry pale vile.
Entry, yes.
Yani mwananchi wa kawaida. Ushaona. So after that quotation, napatiwa quotation.
Yes.
So am I allowed, can I bargain?
Oh, definitely.
Are you flexible, you guys?
Yes,
ama mkisema kwamba price ni fixed?
Kuna issue hapa pia, kuna watu wanaulizana tu kwamba sawa, Hotpoint is a big company, massive company, na mmeinvest all over the country, and like you say, mtu yoyote Kenya hii anapata services za Hotpoint, lakini watu wanajiuliza, je, ni kwa wale developers tu wanaojenga miradi mikubwa mikubwa ama Mkenya tu wa kibinafsi ambaye anajipenda tu, amejenga nyumba yake jamani, ushago pale tu, amemjengea mamake pale?
Yes.
You know, do you deal with every other Kenyan?
Actually, that's what we started with, dealing with every other Kenyan.
Okay.
Unajua appliances, we microwave, fridge, tumejulikana in appliance on every, I think what we pride ourselves is we're almost in every household. Either uko na iron, ama uko na TV, ama uko na fridge. So built-in is geared for both watu wa kawaida wa nyumba na developers.
Okay.
I think now what we are trying to let everyone know is the same way you've trusted us kwa nyumba with your TV and your fridge, trust us with your kitchen.
Maanake Nadhani namwelewa, anauliza kwamba kwetu kwa mfano ni kule, ni kijijini kule.
Your built-in. Oh.
You guys will come?
Yes,
right now if I want to do my kitchen maybe kwetu pale Mgange Nyika, ama mtu yuko Mbale, ama yuko what, you guys will come mpaka mtaani pale vile.
See,
Manake unajua generation yetu, hii generation yetu, Sandra, hatujengi nyumba za kawaida ushago.
So kuna
Generation yetu inataka maisha yangu ya Nairobi
ndio maisha yangu yako ushago.
Na hiyo ndio uzuri ya Hotpoint because tuna accommodate everyone.
Alright.
Everyone. So hata kama unajenga ushago, tuite, tutakuja.
Sasa Mkenya atauliza kwamba hivi hiyo charges ya kuja ushago na kadhalika, is it a different charge?
Well, that, unajua ushago ni wapi? Unajua kwenda Meru ni tofauti na kwenda Kisumu. So we assess it based on the client. Also, we assess nature of the project. Umefika wapi? Juu saa zingine unaweza kutuita kama unaweka mawe, na unaweza tuita kama umemaliza kitchen. Umefika wapi? A lot of the questions tunaweza jibu na simu. Tunakuuliza dimensions.
Okay.
Tunaweza kukutumia email with specifications as well.
Alright. Shikilia, tunarudi na short while, msikilizaji, zimetimia mwendo. Na kuna umefikiria fikiria.
Nimepe. Ipe, iko sawa by the way.
Yaani mtoto wako akitumia hela unaiona.
Unaiona.
Unapata SMS.
Sijui daddy, sijui ni wewe.
Zikipungua kidogo unamjazilia.
Tuheshimiane.
Yaani inakuwa tamu tena sana.
Nimeipenda by the way story nzima Cooperative Bank kwa mpigo tena zaidi. Lakini kwa hivi sasa tumalizane na Sandra. Sandra, mimi ushanunua by the way. Mimi ni mteja wako rasmi, hata kwa hivi sasa ni mteja wako rasmi.
Hata mimi.
I need to visit one of your showrooms za Hotpoint pale vile, nione ni kitchen gani ambayo nitachagua.
And we will come.
Sasa malizia kwa kuongelesha tu Wakenya ambao wanasikiliza Radio 47. Your last word. What would you tell them?
The same trust that everyone has had on with Hotpoint for 40 years is the same backing that we bring for built-in.
Okay.
Everyone should ask the question, After 3 years, after 10 years you've installed built-in, utapigia nani simu? That's the question you should ask when you're deciding who's the built-in supplier you want. We are not looking for a quick transaction. We are looking for partnership, developers we can work with, homeowners in which we can build with. So the same trust everyone has had with our retail front is the same trust we want to have in the built-in market. As I said, we're now in the new era of kitchen. So
Super duper fly, asante sana.